Hivi utajisikiaje mtu akikuita KASONGO? Kwanza KASONGO ni nini? Yaani KASONGO ni mnyama gani? Au sio? Kwa wale ambao wanafahamu basi wana uwezo wa kudondosha maoni hapo chini kusema kwamba KASONGO inamaanisha nini. Maana tumeona kwamba kwenye mitandao ya kijamii kuna story ambayo ina trend sana kwamba IBRAAH amemuita Harmonize KASONGO. Tunafahamu kwamba kuna bifu ambalo linazidi kuendelea kati ya Harmonize pamoja na diamondplatnumz baada ya Diamond kuweza kuzungumza kwenye kipindi pale Wasafi katika uzinduzi ambao alikuwa unaofanya. Tunafahamu kwamba alikuwa anazindua studio zake baada ya kuzifanyia maboresho. Kwa hivyo alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na arena ambayo anatamani serikali iweze kufanya hivyo. Sasa baada ya hilo tulishuhudia kwamba Harmonize aliweza kumjibu Diamond na kusema kwamba unafahamu kabisa kwamba serikali inalifanyia kazi hilo swala na sio kwamba haujui. Sasa baada ya hapo tukashuhudia kwamba IBRAAH naye aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram akisema kwamba KASONGO, afu akawa anacheka cheka na vitu kama hizo, kitu ambacho kilionyesha kabisa kwamba amemtarget Harmonize, na mashabiki wengi pia walikuwa wanaona hilo jambo ni kwamba IBRAAH amemtarget Harmonize, au sio? Stories zimekuwa ni kibao sana huko mitandao ya kijamii, watu wakisema kwa mimi kwaje IBRAAH kama anamwataki Harmonize hivi, kwani shida iko wapi? Mbona Harmonize alimruhusu IBRAAH atoke bila hata kumdai kitu chochote kile? Alimruhusu tu atoke kama mdogo wake ambaye waliishi wote kwa kipindi cha muda mrefu. Imekuwaje IBRAAH amekuwa akimwataki Harmonize na vitu kama hizo? Sasa haya ndo majibu ya IBRAAH baada ya kuposti kwenye Insta story yake akisema kwamba mashabiki mmefanya kaka Konde ameniblock da. Sasa kwani yeye anaitwa KASONGO? Msifanye hivyo jamani. Alafu akaweka emoji fulani hivi za kuomba msamaha au kuomba msamaha. Sasa story nyingine ni kwamba Harmonize amemblock IBRAAH kule Instagram. Chanzo kikiwa ni kwamba IBRAAH yuko upande wa diamondplatnumz, anamtetea sana kuliko anavyomtetea bosi wake huyu ambaye kwa sasa sio bosi wake tena, alikuwa bosi wake, sasa hivi amekuwa akimwataka kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wakisema kwamba naye anatafuta attention. Sasa IBRAAH baada ya kusema hivyo, baadaye tena akaposti posti nyingine akiwa anasikiliza nyimbo ambayo ameipa jina la KASONGO. Anasema kwamba KASONGO ni wimbo wangu, sikumaanisha hivyo ambavyo mashabiki na vyombo vya habari vilivyoandika. Anajitetea akisema kwamba hakumaanisha kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa kikizungumzia kwenye mitandao ya kijamii. Anamaanisha kwamba KASONGO ni moja kati ya ngoma zake. Lakini pia ujumbe mwingine ambao aliuandika kuhusiana na Konde Boy, alisema kwamba bado atabaki kuwa kaka bora kwangu, maana amefanya mengi kwenye maisha yangu. Sina ugomvi na mzee Konde, dunia tunapita brother, I'm your number one fan. Lakini pia akasema kwamba wanaosema nimekuita KASONGO ni mashabiki, ila sikuwa na maana hiyo. KASONGO ni wimbo wangu ambao unatoka hivi karibuni. Hiyo ndiyo ambayo ameiposti IBRAAH akisema kwamba KASONGO ni moja kati ya ngoma zake ambazo anaziachia hivi karibuni, na hajamaanisha kwamba Harmonize ambaye alikuwa bosi wake wa zamani kwamba ndo KASONGO na vitu kama hizo. Kwa hivyo mashabiki wasitengeneze hili kwa sababu linamwathiri naye kwa upande wake. Ukiangalia kwamba amekuwa na Harmonize kwa kipindi cha muda mrefu, amekuwa akisapotiwa, lakini pia hata alivyoondoka katika lebo ya Konde Music Worldwide hakudaiwa kitu chochote, ijapokuwa mwanzo kulikuwa na vutavuta ya hapa na pale, lakini baadaye akaachiwa akaendelea na maisha yake, kitu ambacho kinasababisha mashabiki wengi kumwataki IBRAAH kusema kwamba inabidi awe na shukurani kwa kile ambacho Harmonize alikifanya, kwa sababu tumeshuhudia wasanii wengi ambao wamekuwa wakitoka kwenye lebo wamekuwa wakidaiwa mabilioni ya pesa, kama jinsi ambavyo Harmonize alidaiwa pesa, lakini pia hata Rayvanny na watu wengi ambao wamekuwa kwenye lebo wamekuwa wakidaiwa pesa au kuacha vitu vyao kama akaunti na vitu kama hizo ili kufidia gharama ambayo ilitumika katika ishu yote ambayo ilikuwa ni kumsapoti, labda mambo ya sponsor na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanya mashabiki wamwataki IBRAAH wakisema kwamba ni kwa nini amefikia huku, kwa sababu ukiangalia ilitakiwa au upande wa Harmonize au sio, lakini kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake na mashabiki pia wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hili wakisema kwamba kila mmoja yupo sahihi. Diamond Platnumz alikuwa sahihi kusema vile, japokuwa labda sehemu ambayo alikuwa anaizungumzia ilikuwa sio sahihi, labda ilikuwa sio wakati wake. Lakini pia mashabiki wengi wakasema kwamba ni kweli kwamba Diamond Platnumz huenda alikuwa anajua kwamba arena inatarajiwa kujengwa na vitu kama hizo. Sasa bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, umeshuhudia vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi ambao wamekuwa wakimwataki Diamond Platnumz, kuna wengine ambao wamekuwa wakimwataki Harmonize, na sasa hivi Ibraah naye ameingia kati huku akijitetea kwamba hakumuita Konde Boy Kasongo, anamaanisha nyimbo yake ambayo inatoka hivi karibuni. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, wengine wakisema kwamba Ibraah naye anatafuta attention ili anapoachia ngoma zake basi ziende viral na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo na maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Nikushukuru ambaye tayari umekuwa pamoja na sisi, lakini kama bado hujafanya hivyo, jiunge na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapa. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari na stori kali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii.